Al Layla TV, elimu ya uhakika.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Al Layla TV, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa kaongeza kutukutanisha mimi na wewe kunako siku ya leo, ambapo Al Layla TV imejikusanya sawa na ule udogo wao, ima sawa na ule udogo wao wa mali ima wa kiimani, walijikusanya na kujitolea kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala na kuja kurudi kuwatembelea watoto zetu hawa mayatima. Napenda utizame harakati ya leo, ipo tofauti sana na harakati iliyopita. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, karibu ndani ya Layla TV. Tuko pamoja, uko pamoja na Abdul Karim Balala, bila kumsahau bwana Abdul Karim Best nyuma ya kamera hapo. Njoo tuungane kwa pamoja tuweze kutizama ni vipi harakati zinavyoendelea. Naam, ndugu zangu Waislamu, kama jinsi unawaona hawa ni miongoni mwa watoto mayatima, wako wanajipa furaha kwa kucheza, wako wanafurahi, bila kusahau nikitizama upande mwingine hapa, nao pia wako wanafurahi, wanacheza michezo mbalimbali, wengine wakibembea kwenye bembea pale. Mashallah, alhamdulillah, ni furaha iliyoje kumwona mtoto kama huyu aliyekosa wazazi, hana baba wala mama, iko anapata furaha kama hii. Ni wangapi walitamani? Ni wangapi ambao mko nao wazazi wenu, lakini tizama watoto hawa sawa na yote aliyowatokea, mashallah, alhamdulillah, wako wanafanya, wako wanacheza, wanajipa furaha. Karibu tutizame. Je, ninapozunguka hapa siwaoni watu wa Al Layla TV? Jiulize nami nijiulize. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, hata tuongee na wazazi ambao wako hapa ili tuweze kujua wanajisikiaje kunako jambo hili walilokuja kufanya. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali mama yangu?
Alhamdulillah.
Unaendeleaje?
Namshukuru Allah.
Naam, nilipenda kuuliza swali limoja kunako harakati hii ambayo uko unafanya kuwafulia watoto ambao sio wako, bali umekuja kuwatembelea, unajisikiaje mama yangu?
Alhamdulillah, najisikia faraji.
Mashaallah. Acha tumsikie pia mama yetu hapa, nawe pia unasemaje hapa?
Nasikia furaha sana kuja kufulia watoto mayatima, na sisi sijui tutafuliwa na wana watoto wetu.
Acha tumsikie mwingine naye dada hapa eh? Karibu. Unajisikiaje kunako harakati hii?
Najisikia faraji kuona tumejumuika sisi wote katika harakati kama hii. Alhamdulillah, najisikia furaha sana.
Naam, inshallah wako wengi hapa. Naam, inshallah acha tumsikie inshallah. Naam, mama yetu, swali ambalo tungependa kuuliza, uko mama mkubwa mashallah, ulifika mapema. Tunapenda wape ushauri watu wa Al Layla TV kunako harakati kama hizi, waliopita unaweza ukawaambiaje inshallah?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taweza nakapatia ushauri ambayo hawakujaliwa kufika kwenye shughuli ya kuwatizama watoto mayatima na kuwafanyia usafi. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi ili na wenyewe tuweze kushirikiana muda mwingine na siku nyingine katika hii shughuli, kwa sababu ni shughuli nzuri sana inatufurahisha. Iwe sababu ya Mwenyezi Mungu kutusamehe dhambi yetu na kuturuzuku mwisho mwema. Pia Allah awape salama na amani wazazi wa watoto mahali wamelala makaburini. Na inshallah ingine siku inshallah na wenyewe waje tukusanyike katika hii kazi, tukutane tufanye kazi ya kuwasaidia watoto mayatima.
Naam, inshallah. Tutazungumza na wamama wetu wengi hapa ili watoe shukrani yao na furaha yao kunako Al Layla TV. Naam, inshallah acha tumsikilize pia mama yetu azungumze mawili matatu kuambia watu wa Al Layla TV inshallah wanaofuatilia TV yetu hii. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru sana kufika hapa kwenye kituo cha mayatima. Namshukuru pia Mwenyezi Mungu ameniwezesha kufika hapa. Hivi tuko tunawafanyia fanyia usafi watoto wetu. Mwenyezi Mungu atupe nguvu za kuja siku nyingine kuwafanyia usafi, atupe na riziki ya kulisha watoto wetu na nguvu za kuwafanyia usafi. Nashukuru Mungu na Mungu aniwezeshe tena kurudia kuwafanyia usafi au watoto.
Salamu alaikum warahmatullahi
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naam, insha Allah mama yetu nawe pia tunakuona katika harakati tunapenda insha Allah uwape shukurani ima utoe kama vile tahadhari kwa watu ambao walipitwa kwa siku ya leo, kwa furaha ambao naona wamama wako nao kwa siku ya leo kunako harakati hii. Je, yule aliyepita aliyopitwa hakufika kwenye harakati hii, unaweza ukamwambia nini mama yetu? Karibu.
Asante. Kwanza nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuzungumza. Alafu kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaniwezesha kufika hapa, kanichagua yani. Si akili yangu wala ujanja wangu, ni Allah kanichagua. Kwa kweli mwanzo sana nimefika hapa watoto wanatukaribisha, nimelia sana, nimepata uchungu sana, nikaona kumbe namshukuru Mwenyezi Mungu kaniwezesha kufika hapa. Mungu alitaka niongeze kitu, kama kuna kitu nilikuwa nimejisahau. Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu.
Naam, insha Allah.
Nimejiongeza na mwenyewe amesahau, akumbuke hapa kuna watoto yatima. Ndio lile neno anasemaga mtoto ni wa mwenye uhai. Mi madhali Mwenyezi Mungu bado ananiazima siku ya kuendelea kuishi mpaka saizi. Leo mi naweza nikamtuma ule mtoto, lakini mzazi alomzaa hamna namna tena ya kumtuma. Kila kitu ni cha mwenye uhai. Kwa hiyo ushauri tu wenye uko hapa, tusijisahau kama vile Mwenyezi Mungu alisema, tusijisahau, tutembelee watoto yatima, tutembelee wagonjwa, ili tujifunze au tuone mawaidha au tuzione neema ambazo tunazo, kwa sababu leo mtu kama utembelee watoto yatima wala utembelee wagonjwa wala uitembelee harakati yoyote ile, hauwezi ukaijua neema unayo. Lakini ukitoka ukitembelea vituo kama hivyo, kwa hiyo utaiona neema ambayo Allah amekuruzuku wewe. Tujifunze, tutembee, wamjue Mwenyezi Mungu, tumjue Allah, tutembelee kwenye suna za Rasulullah. Kwa kweli tuishi kama vile Mungu alitutuma hapa kwa hii dunia kuja kutuishi. Tukijisahau ni mtihani mkubwa sana.
Naam, insha Allah. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Al Layla TV, baada ya kumsikia mama yetu alizungumza maneno makubwa na alitugusa kwenye roho, mimi na wewe unaotazama Al Layla TV. Basi unachoomba endelea kufuatilia Al Layla TV, utapata mambo mengi. Na msalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mama yetu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali mama?
Alhamdulillahi rabbil alamin, tunamshukuru aliyokuwa juu kwa kutufikisha mpaka leo kwa kuja kutizama mayatima, mashaallah.
Naam, insha Allah mama yetu, swali letu ni moja. Ni pongezi ipi unaweza ukapatia watu ambao walikuwa na kazi zao, waliacha kazi zao, wengine kwa kuamka asubuhi na mapema waliacha usingizi wao, yote kwa minajili waweze kufika kuwatembelea watu hawa mayatima. Ni pongezi gani unaweza ukawapa kama mama mkubwa wa Al Layla TV?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha mpaka siku ya leo. Hili ni jambo likubwa sana, nilikuwa nalililia siku nyingi ni ajili ya usumbufu wa miguu, lakini Allah akaniwezesha kwa siku ya leo, nikasema hata iwe aje, lazima niende na Al Layla TV, niende nikashuhudie mayatima na mimi. Kwa kweli namshukuru Allah kanileta mpaka hapa, ni uwezo wake, si ujanja wangu, ni nguvu zake yeye Allah. Kwa kweli kwa hawa watoto wenyewe tumeona ni funzo, ni funzo kwa kwetu na sisi leo tuko, kesho hatupo, itakuwaje?
Na sisi wakibaki siku tutaitwa mbele ya Allah, hawa watoto na sisi wa kwetu watakuwa aje? Lazima nikajitutumua, nikasema haiwezekani. Ili kundi letu ni kundi la kheri, linatujalia, limetujalia kwa kusema litutoe akili mbovu zenye tunazo. Nikasema hapana, acha na mimi nitoke nije. Nimeingia katika hili kundi, tangu nimeingia katika hili kundi la kwetu la Layla TV, alhamdulillah, ni mengi sana nimeshayaona, kwenda kwa mganga, kuja hapa. Kwa kweli Allah aliwezeshe na alizidishie moyo wa mapenzi na alipe nguvu na alikinge na mitihani na misukosuko na alikinge na wanafiki. Kwa kweli ili ni funzo la kuja kuona mayatima. Mayatima ni watu wanatia imani, watoto wadogo. Je, sisi tulimpa nini Mungu? Hakuna kitu chenye tulimpa Mungu kitu, bali ni upendo wake. Aliita wale wazazi wa wale watoto, na sisi kesho tutaitwa. Lazima tuwaoneshe mapenzi, tuwapende, na kesho na kesho kutwa na kesho kutwa tutakwenda kuita wengine. Tuwaoneshe mapenzi kwa kusema tuwaoneshe hao watoto wawe na mapenzi ya kuona kama wazazi wao walikufa, lakini wangali na wazazi. Mashallah, na wazazi wao ndo sisi wa Layla TV tunakuja kwa kusema wa 10, wa 5, wa nini, na mwenyewe hana kitu, akiwa na hela yake tu ya tikee, akiwa na nguvu zake za kuja kufua, mashallah, Allah mlipe kila la kheri. Kwa kweli tunashukuru, Allah ajalie ili grupe letu la Layla TV awape moyo wa subra, awape nguvu na awazidishie moyo wa mapenzi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ulipofika hapa watoto wale mayatima wakakukaribisha, ulijisikiaje ndani ya nafsi yako?
Nimesikia uchungu, nimesikia uchungu sana, ila ndo hivyo, Mungu ndo amepanga.
Pia tungependa kuuliza ni usia gani unaweza ukawatoa kwa watu ambao wanafuatilia Layla TV, kama usia unawaambia kwa yale ambayo umeona umeshuhudia kwa siku ya leo?
Oh, tunaanza wakaribisha kwa wale wanaotufuatilia. Al Layla TV ni kundi la kheri, kundi nzuri la mapenzi, linasaidia wayatima, wagonjwa, wafungwa, kila aina. Tunawakaribisha, karibu tena sana. Tunapatikana Buterere ya kwanza. Karibu tena kwa mara nyingine.
Naam, insha Allah. Shukran dada yetu.
Al Layla TV, elimu ya uhakika.